Biashara Ward TV.
You are watching Biashara Ward TV.
Ni Fima Cafe hapa hivi ndani ya Biashara Ward TV. Hapa hivi tuko na wasanii wa kitambo. Mlisikia waliovuma. Hapa tuko na Crazy B na hapa naye tuko na mmoja wa Funky Boys, ambapo hizi ndo zilikuwa magroup zetu zilikuwa zina hit hapa hivi mtaani, ambapo sijui kulienda endaje, siku hizi hatusikii ngoma ya Low Life, hatusikii ngoma ya Funky Boys, hatujui kuliendaendaje. Sijui kama unaweza tuelezea mmoja wetu hapo hivi mambo ya Low Life kuliendaje endaje?
Mjambo wote, mimi ni Crazy B kutoka Low Life. Tulikuwa kitambo sana na kitu moja, kwa nini Low Life ama mziki kufika mbele ikaenda mbele kabisa ni promoters. Promoters walitufanyia mambo zenye hakukua.
Kwa hivyo unajaribu kumaanisha kwamba mlipata promoters watapeli ama mlipata ama ni promoters mlikosa?
Promoters pia walikuwa, but walikuwa watapeli. Tukienda kufanya show, mziki tunapiga, hatulipwi, hatuendi mbele. Tunasema mziki zetu zinafikishwa Nairobi, lakini wapi? Hakuna kitu kama hiyo ilikuwa inafanyika. Tunafanya rap, pesa hatupewi.
Na katika kitengo ya government hamkupata mahali ambapo wanawatetea ama kuliendaendaje? Hamkufuatilia mambo yenyu ama kulikuwaje?
Tulifuatilia kwa kina mpaka tukafika huko hivyo Calif Records, but hakuna kitu ilifanyika. Tulizimio tu hapa Nakuru na talent yetu ikaishia hapa Nakuru.
Ghetto, ghetto, ghetto hapa hivi kuna talent, kuna talent na hizi ndo challenges zenye vijana wanapitia, ambapo kama saa hizi tuko na machipukizi hapa. Hawa ni wa kitambo walikuwa wanaitwa Low Life. Okay, sawa, walisambaratika hivyo, lakini sasa hawa wenye wako chini hawa watasaidikaje? Wacha hebu tusikie kwa mmoja wa Funky Boys.
Tunaona kuna talent mingi sana hasa tukiangalia hapa bondeni tuko na maboi wengi sana ambao wako na talent but hawana mtu wa kunurture hizo talent. So vile wanaweza saidika ni kama wewe uko pale kwa gava, uko na doo zako unaweza kuinvest, kuja hapa mtaani, tafuta talent kama hizo za maboi, weka kwa maproducer, tolea maboi ngoma nini, watu wa hit na tusonge mbele. Hizo ndo tunaweza saidiana sisi kama wa vijana wa bondeni hapa.
Na kidogo tu nikikurudisha nyuma tu kidogo, challenges zenyu zilikuwa zipi kama Funky Boys?
Tulikuwa na so many challenges, tulikuwa tunapiga show but wenye wanapewa ile doa iko inatufikia, so ni ngumu sana tena kesho kwenda show ingine. Inabidi morali inashuka, hata kama ulikuwa msanii mkali morali inashuka. Unajua huwezi kufanya kazi yenye ulipwi. Lakini saizi kuna platform, TikTok nini, YouTube pale sasa ndio tunafaa tufanye nini, tuweke hizo vitu pale ndani, unanipata?
Crazy B. Crazy B, we naye challenges zenye mlipitia wakati huo, eh? Ambapo kwa saizi ndio tumeevolve, saizi kuna mambo na YouTube, kuna mambo na TikTok, kuna mambo na Facebook, kuna mambo na Instagram. Kitambo nyinyi hiyo enzi yenyu mlikuwa yani mnatumia platform gani ama ni challenges gani zenye mlikuwa mnapitia?
Kitambo hakukuwa hizi mambo za sahii. Sahii unaona kuna hizi Instagram, WhatsApp, ma YouTube, manini. Hizo kitambo tulikuwa tunatumia tu disc. So promoter hata akikuja afikishi mambo yako mbele. Yeye anakupiga tu bafu. Wewe umfanyie muziki, akuite kwa klabu yake umperform hivyo ameenda. Kama sahii vile kuiko hivi, mi nahimiza tu hawa mapromota woye watakuwa tu hapa. Hawa vijana ndio wanatokea. Sisi tushawacha. Hao sasa kupitia platform ya hizi vitu zote wawasaidie tu. Sababu sasa mi siwezi rudi kwa muziki, nishakuwa family man. Sasa hii mi nafanya kazi ingine, niko na nduthi. Sasa siwezi rudi kwa muziki, but muziki niko nayo na ndio talent yangu. Hata mtu akitaka sasa hii nimwandikie muziki, akuje tu ndamwandikia muziki.
Okay, asante sana Crazy B, tunashukuru. Na kwa saizi government kweli inawajibika pande ya kusaidia wasanii kinini ile waendelee?
Tunasikia kuna studio imefunguliwa but hawajatuambia ni wapi. Wanafaa wakuwe wazi, watuambie studio imefunguliwa ni mahali gani. Tuna vijana hapa bondeni wana talenti zao. Kama watatuambia studio iko wapi, tutapeleka vijana pale na mambo yao itakuwa safi.
Tunaomba usanii iendelee. Hapa ni Fima Cafe na tunasema tutarudi tena na tena, tutatembea mitaani tukiangalia talent, na pale ambapo sisi tutasaidia, tutaweza kusaidia, na pale ambapo tunahitaji government isaidie, pia tutaweka exposure ifikie government waweze kunurture talents. Chini kuna talent, huku chini kuna talents, na si usanii peke yake, pia footballers. Tuna footballers hapa hivi chini ambapo lakini hawaonekani, hatujui hata Harambee hawa macoaches hata hawafikai huku kwa ground. Tunataka watu wafike kwa ground, watu wafike mashinani. Asanti, ni Fima Cafe hapa from Biashara Ward TV.
You are watching Biashara Ward TV.